Hello, karibu katika tutorial hii hapa. Kuna mtu ameniomba nimwelekeze namna ya kutumia kubadilisha YouTube thumbnail katika video zake kwa kutumia simu. Sasa mimi natumia pia simu kama hivi unavyoona hii hapa. Kwa hiyo cha msingi natakiwa uhakikishe una ile YouTube Studio. Kuna app inaitwa YouTube Studio. Click hapa kwenye all program, then ka select hiyo YouTube Studio ambayo ni hii hapa, ila kama haipo katika ile simu yako ya install, maana yake nenda katika Play Store, then itafute, then fanya installation ili uweze kuanza kutumia. Kwa hiyo fungua sasa hii YouTube Studio, click, then itakufunguka kama unavyoiona hapo. Kwa hiyo ikishafunguka hivi sasa, inategemea sasa video gani unatafuta, video ambayo wewe unataka kuibadilisha. Hizi hapa ndio video. Kwa hiyo latest video ndio inakuwa inaonekana. Kwa hiyo automatically lazima itakuwa ni hii video ambayo itakuwa inaonekana hapa katika latest video performance. Lakini ukitaka labda kubadilisha nyingine, una click hii, unaweza hizi hapa ndio videos. Kwa hiyo unaweza view more videos ili sasa uweze kubadilisha ile ambayo unataka. Kwa hiyo hizi ni mojawapo zile video. Kwa hiyo mfano unataka kubadilisha labda hii hapa. So kama hii video hii hapa. Hii video haina thumbnail yoyote ambayo inaonekana hiyo. Kwa hiyo ukiselect hii hapa and then kishafunguka hapo, nenda hapa click hichi kipenseli hapo au kikalamu, then ukisha click hicho itafunguka kama hivyo, then bonya hapa katika edit thumbnail hapa, edit thumbnail, then itafunguka hivi, then nenda hapa katika custom thumbnail. Kwa bonyeza hapo custom thumbnail, then unachagua sasa kutoka labda kwenye simu yako, labda kama ziko kwenye internal au ziko kwenye memory card, au kama ziko ndani utaenda ndani, au kama nipo kwenye recent utabonyeza recent, au kama ni kwenye image basi utaklik pale kwenye image. Kwa hiyo una select sasa kutoka hapo. Kwa hiyo mfano mimi ni select labda kutoka katika labda recent hapa. Recent ndo hizi recent picture. Kwa sasa wewe unachagua kutokana na hizi recent picture zako ambazo unaweza ukachagua hapa sasa, ambao unataka kubadilisha. Mfano labda unataka kuchagua labda hii hapa, then unakuwa wakati tayari umesha edit kwa sababu thumbnail lazima uitengenezee kwanza pembeni, na kuna program maalum ambayo inatumika kuitengenezea. Umeona hapa nimechagua tu picha yote, umeona sasa inakuja inabaki baki kule pembeni, lakini kama umeshaitengeneza maana yake inakuwa ina cover ile eneo lote hapa. Nitakuonyesha program ambayo inatumika kutengeneza ile thumbnail, then ukisha click hiyo hapa, maana yake tayari hapa imeshakaa. Hapa change maana yake kama unataka kubadilisha uende tena kwenye file, lakini ukisha select hapa then bonyeza hapa select. Kwa hiyo utabonyeza hiyo select, lakini mimi sitaki kuselect sasa. Kama unataka kuchange hii isionekane hii, then unabonyeza hapa katika una click hapa katika nini, katika hii change. Kwa hiyo hivi ndivyo unaweza kufanya. Kwa hiyo program ambayo unatengenezea hizo thumbnail ni hii hapa, inaitwa PixelLab. Hii hapa. Hii ndio unaweza ukaedit hizo YouTube thumbnail, ukaiedit hapa then baadaye ukishaitengeneza ndio unaipeleka kule. Ukifungua hii hapa mfano jinsi ya kutumia, bonyeza alama hii hapa mstari mitatu hiyo mstari mitatu, then nenda hapa image size. Ukiclick image size hapa ipo kwenye custom, then bonyeza hapa hapa. Ukibonyeza itakuonyesha baadhi ya hizi. Unaona, unataka kutengeneza square profile picture, labda unataka kutengeneza YouTube channel banner, au unataka YouTube thumbnail ya Facebook cover, Google Plus cover, Twitter header size. Kwa hiyo una select hii YouTube thumbnail kwa sababu ndio tunataka. Kwa hiyo hapa inakuja hii ni size sasa, width ya 280 kwa 720 ndio width ambayo inatumika katika YouTube thumbnail. Kwa hiyo uta select okay. Kwa sasa hapa una Unaenda kuleta picha yoyote sasa ambayo utakuja ubadilishe. Click hivyo mistari vitatu hapa, then use image from gallery. Kwa unabonyeza image from gallery, then nenda hapa, au mfano tutumia hata hii, then hapa ndo na edit sasa. Umeona? Kwa hiyo maana yake hii ndo size ambayo ni hiyo thumbnail ambayo ratio yake ni hii hapa 16:9. Kwa hiyo utaklik okay, then itakuwa imekaa kama hivyo. Then baadaye utaenda uta click save hii hapa, click save, then save as image, then save to gallery. Kisha save to gallery itaenda kule kwenye gallery. Kwa hiyo kule kwenye gallery sasa itaenda katika hii Pixel Lab hapa. Umeona? Kwa hiyo sasa hii ndio inakuwa thumbnail yako kule. Sasa hii new text sijaiondoa, lakini ukitaka kuongeza maneno au unaiondoa. Kwa hiyo hii sasa baadaye ukienda kuitumia hii picha kule, ukienda katika YouTube channel, katika YouTube studio, then click change, na unaweka sasa hii hapa. Sorry, si mistake, unaona sasa hizi imekaa katika dimension, maana yake hakuna tena kuongeza dimension au kupunguza, kwa sababu tayari tushaitengeneza katika size ambayo inatakiwa. Kwa hiyo size una select tu moja moja kwa moja. Kwa hivyo ndivyo ambavyo unaweza kuedit zile YouTube thumbnail. Asante kwa kusikiliza. Unaweza kuuliza tena swali lingine, lakini usisahau kusubscribe na kushare na wenzio pia.